Ndo pacha wangu, wewe ndo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wewe ndo pacha wangu, wewe ndo pacha wangu, wewe ndo pacha wangu, sura na umbo langu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wewe ndo pacha wangu. Tusifuate ya dunia hii, pacha pacha, jihadhari usikimbie, pacha pacha, tugeuze nia zetu, tuyajue mapenzi ya Mungu, pacha wewe, na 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 na, pacha wewe. Wewe ndo pacha wangu,
Unajua kitu kimoja Mama D, nikikuangalia, hebu niangalie kidogo. Sasa unanikumbusha miaka 16, miaka 16 na 5, miaka 16 hivi, miaka 16 hivi. Kweli bado unaonekana mtoto 2000. Unajuaje? Kipindi napita zile kona kona hivyo kuona pale nikasema Mungu wangu. Lakini kusema kweli bado unaonekana kama watoto wa 2000. Yaani bado tuna hivi hao watoto bado wameshalala.
Amna, watalala wapi na wakati wanatumia ma Snapchat na TikTok? Nikizani wamo ndani humo.
Yeah. Leo nataka niwape taarifa. Hebu waite.
Di Dona, nje kwanza huku.
Na watoto hao. Nimewaita hapa kwa sababu kesho asubuhi mimi na mama yenu tunaelekea China kurangua nguo. Kwa hiyo nawaombeni mkae kwa amani, nimeshakuwa watu wazima. Sasa Dona, nikiwa naongea tafadhali weka simu chini. Yes. Huu ni usiku, vua miwani na weka simu pembeni.
Na manu mangu mabusuko ikyo miwani amu yana ye ole.
Mtoto huyo.
Kwa mwana kwete wa minyaka vile. Why stand when nikiotenda tenda?
Ni usiku.
Mwana umwana alichawa.
Wewe Dona, wewe umeishi sana na babu yako. Sasa najua hujajua haya mazingira ya hapa nyumbani vizuri. Na so nakuomba sana msikilize dada yako. Dada yako Dina atakuelekeza kila kitu cha hapa nyumbani. Mwishi kwa furaha na amani kama nilivyo, sio ninavyoishi na mama yenu. Kwa hiyo sitaki nisikie vurugu ya aina yoyote. Tafadhali Dona, nakuomba ishi na dada yako kwa amani. Najua tunaelewana.
Dad, ndo kwanza bado nina one week hapa nyumbani and mnaondoka. Or mlikuwa mtaki mimi nirudi nyumbani?
No. No. Dona, sio hivyo, sio hivyo kabisa. Tulikuwa tumeshapanga mpango na mama yako kwa muda mrefu. So there is no way we have to go. Yeah? So we are planning tomorrow, we have to go. Sorry about it. Usijali kabisa. Kesho tunakwenda, dada yako atakupa maelekezo. So we love you guys. Eh? Tunawapenda sana. Mimi na mama yenu tunawapenda kweli kweli.
Daddy, nilifikiri utaenda mwenyewe, mama atabaki. Kumbe mnaenda wote. Wache waende wote tu ni sawa. Kwani unaogopa nini? Pia daddy, mtachukua muda wa siku ngapi huko?
Oh yeah, tutafanya kama wiki moja hivi, wiki mbili. Yeah.
Ya wiki mbili kama tutapitia kule Guangzhou unajua.
Yeah, yes. Yeah.
Nafikiri mkikaa hata kwa miezi 2 au 3 ni sawa tu.
Kwa mtoto yukoje? Ono mwana ali vile. Ya mwana tolea hata na londo na wewe bibochi. Eh? Yawezekana hata tuna mweno nyumba bo tunasaki hata vikeki. Inaonekana hata basi ungebakia kule kwa babako kwa maana tabia yako haibadiliki. Unafanana nani wewe? Eh? Huyu mtoto wako hivi hivi unamuelewaka lakini.
No, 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 hapana, hapana, hapana Mama D, usiseme hivyo.
Hapana, inabidi tu arudie kwa babu yake.
Asikiliza, huyu bado hapana, hapana, au hapana.
Ah, hapana, mtoto ashanishinda tabia.
Sisi tunawaacha.
Ah.
Hawa ni watoto tu. Walikuwa wanataka kujua kama tutarudi lini. Sawa.
Watoto gani washakuwa watu wazima? Si ndio watoto ambao wako naolewa hizi masiku hao.
Hapana.
Ah.
Sasa sikilizeni wanangu. Eh? Mlikuwa mnapenda eh? Tukirudi tuwaletee zawadi gani? Eh?
Baba, mi nataka suti kwa sababu Prophet Jacob alisema tutakuwa na mkutano wa vijana mwezi ujao. Nahitaji na mimi nipendeze.
Good. Aha. Vipi? Donna, na wewe? Na wewe tukuletee nini?
Nahitaji macho matatu.
Mama D. Macho matatu ndo nini? Eh? Eh? Macho matatu.
Ah.
Macho matatu.
Hii ni hatari. Nacheka sasa kama ni mazuri kweli.
Ah.
Ah, nimeamini tumbo ni kama bahari, inatoa samaki tofauti tofauti.
Kwa nini?
Sijui mmoja iPhone, mwingine Biblia. Ni hatari. Eli miomo beno batatu.
Oh,
Lemi uyu.
okay. Okay, sawa, sawa. Donna na Dina, nimewasikia vizuri sana. Na zawadi zenu nitawaletea, sawa? Na mama yenu hapa anajua sana kuchagua. Kwa hiyo atawaletea hizo zawadi, eh? Atawaletea hayo macho matatu, eh? Na wanangu, kusema kweli nawapenda sana na mama yenu anawapenda kabisa. Kwa hiyo tutawaletea zawadi zenu zote mlizozihitaji, eh? Mmenielewa wanangu?
Yes, daddy.
I love you so much my kids.
Kama nilivyoonyesheni, chakula kiko ndani ya fridge. So nastaki wageni humu ndani mwangu. Mnasikia?
Ndiyo mama.
Nikizani hapo tumeelewana.
Yeah.
Okay, nendeni basi mkalale. It's time to sleep.
Okay, kabla mjaenda kulala, eh? Sitaki mtu akunitumia audio kwenye WhatsApp. Ukihitaji jambo lolote nipigie simu.
Baba ndio.
Wananitumiaje audio dakika 15? Eh? Nasikiliza audio dakika 15 kwenye WhatsApp. Wananichezea simu hawa.
Acha watoto waende kulala. It's time to sleep.
Listen, wananipa overtime. Wananipa overtime. Eh? Dakika 15 nasikiliza audio. Ni picha ya Kihindi. Eh? Dakika 15, dakika 30. No, I'm very serious. Kabisa. Haswa huyu Donna huyu. Dakika 30 audio ananitumia nasikiliza WhatsApp.
Basi baba, basi basi. Nikizani wamesha kuelewa. Dina, Donna, nabidi mwende mlale. It's time to sleep, okay? Lakini muunderstand vitu ambavyo baba yenu anawaambia. Sawa?
Simu hapa.
Okay, basi. Acha watoto waende kulala.
Oh, okay.
Mama ndo huwa anapenda sana kutumiana voice.
Okay.
Okay. Nendeni kulale. Nendeni kulala.
Thank you daddy. Good night mama. Pia Mungu awatangulie kwenye safari yenu.
Asante sana, asante sana.
Usiku mwema na safari njema.
Na nyinyi pia mwende mkalale salama, okay?
Asante, thank you.
Nawapenda sana.
Naona leo upo bize mwenzangu, kulikoni? Maana sio kawaida yako kuamka mapema. Maana leo ni hatari. Nina mgeni wangu leo atakuja kuniona. Mgeni? Ni nani huyu? Hakuhusu, akija utamuona. Lakini kumbuka mama alisema tusikaribishe watu mpaka watakaporudi. Dina, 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 usiniharibie siku please. I beg. Nilikuwa nakukumbusha tu ndugu.
Yes, hello? Freddy. Surprise! Surprise! Hey, Dina! Dina!
What?
Dina! Nakwambiaje? Yule mtoto mlokole.
Siamini bro.
Nakwambiaje? Mtoto amenielewa.
What?
Yaani nakwambia jana nimeongea naye. Yaani kila kitu kimeenda vizuri, amekubali. Kwa hiyo leo sasa hivi ndo naenda kwao.
What?
Yes.
Maana yule ni binti wa Yesu.
Uko wapi? Uko wapi nikupitie?
Siamini bro.
Nakwambiaje? Huyu mtoto nilikuwa namzibia kitambo sana.
Sasa kumpigia Apostle Kiboko kaka akombee. Yule mwamba ana upako.
Hiyo usijali hiyo imeisha hiyo. Hiyo usijali hiyo nitapitia. Wale hiyo usijali.
Basi nakutakia kila la heri bana.
Dina, Dina. Kwa baadaye. Yes, the economy is doing wonderfully.
Koma shetani kwa jina la Yesu, shindwe na urejee. We kaka vipi?
Dina, ni mi Benzi. Ni mi Benzi mchumba wako. Wakati tumeongea nije.
We kaka, usifikiri kila mtu ni cha wote. Unafika kwa watu hujakaribishwa unaanza kushikana.
Acha masiala bwana.
Twende nje.
Tumeongea kwenye simu ukaniambia nije. Lakini wewe si ndio umeniita tuongee?
Mbona umekawia? Umefikia wapi kwa sasa? Nimekusubiri muda mrefu hauji.
Asante sana kwa kunidharau.
Kukudharau? Why ni kudharau?
Usinifanye nicheke wakati nimekasirika. Yaani wewe Dina ni wa kunifungia mlango mbele ya watu? Yaani umenifungia mlango hadharani. Alafu unataka kuniambia nini? Come on.
Mimi nipo hapa muda mrefu, nimeandaa chakula kwa ajili yako. Siwezi kukudharau Mr. Benz.
Kwa ulichonifanyia kwa leo haitowezekana. Haya tupange siku nyingine.
Are you serious? Kwa hiyo unakuja au hauji?
I'm not in the mood. Haya tupange siku nyingine.
Wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wendo pacha wangu, pacha wewe, wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, Pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo, wendo pacha wangu.
Unamnunia nani? Kwani nimekwambia nimenuna? Wakati nilipokuwa chumbani kuna mtu yoyote alifika hapa? Kuna kijana amefika hapa, hajakaribishwa tu akaanza kunikumbatia na kutaka kunibusu. What? Kisha ukafanyeje? Nikamfukuza. Kwa nini ulimfukuza? Hey, mbona maswali mengi? Now listen. Kama unataka amani humu ndani, next time akija mtu usiyemfahamu, mkaribishe au niite. Message sent. Una mapepo wewe, sio bure.
Tusifuate ya dunia hii, pacha pacha, chia zari usikimbie, pacha pacha, tugeuze nia zetu, tuyajue mapenzi ya Mungu. Pacha wewe, na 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 na, pacha wewe. Wendo pacha wangu, wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo, wendo pacha wangu, pacha wewe, wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo, wendo pacha wangu,
Habari, habari.
Oh, nzuri Apostle.
wendo pacha wangu.
Asante kijana wangu.
Nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Wewe kila siku kijana wangu unabadilisha michuma, mara nyekundu, nyeupe, nyeusi. Naona Mungu anazidi kukubariki.
Ndiyo, Mungu anasaidia kabisa Apostle. Yes.
Niambie.
Nimefurahi kukuona kwa sababu nimekusubiri hapa nusu saa hapa nakusubiri.
Naam. Amina, amina. Unajua kijana wangu, nilivyopata simu yako nikasema hata iweje, hata inyeshe nifike.
Ndiyo. Yes. Lazima uje. Nashukuru sana kabisa kwa ujio wako.
Siku hizi huonekani kijana wangu mpenzi.
Mambo mengi. Si unajua ofisini, business mambo yanakuwa mengi.
Kweli kweli. Kabisa.
Ndio.
Kuna jambo muhimu ambalo ningependa tuzungumze.
Ndio.
Vipi ule mpango wa kuoa umefikia wapi? Usicheke, usilete utani na binti za watu kijana wangu.
Hakuna posta.
Unajua mimi nikikuombea lazima majibu yaje mazuri, lazima Mungu atende.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Hivi
Ndio.
ni jambo gani gumu ye Mungu asiloliweza?
Hakuna aposto, hakuna.
Kama lipo litaje.
Aha, hakuna. Alipo aposto.
Naam, leta habari.
Kwanza habari ni njema.
Amen.
Lakini pia ni mbaya. Na ndio maana nimekuita Apostle Kiboko.
Amen. Ratoshepekeraba.
Kama tulivyoongea, nilitokea kumpenda binti wa Baba D, yani Dina mwenyewe. Tabia zake ni nzuri, kuna asiyezijua tabia za yule binti?
Ni kweli hakuna asiyefahamu. Binti ametulia sana. Umefanya chaguo jema mwanangu.
Ndio. Nilipata nafasi ya kuongea naye kwenye simu, akanikaribisha kwao kwa maongezi zaidi, lakini nakwambia hawezi amini kilichonitokea Apostle Kiboko.
Naam. Alipotea potea? Au baba yake alikutimua?
Nakwambia alinisukuma mara hizo, yani alinisukuma kama mbwa
Oh. Pole sana kijana wangu.
yani afu akafunga mlango yani bang bang bang. Sikuamini kabisa kama ni Dina anaweza kanifanyia hivi.
Pole sana kijana wangu. Mungu atatenda muujiza. Hakuna jambo gumu yeye Baba Asiloliweza. Mungu atafanya muujiza. Benzi, mimi naomba nikuache kidogo.
Shalom Apostle.
Ungesubiri kidogo.
Shalom, shalom. Yendo.
Apostle. Baba atarudi wiki ijayo, kwa hiyo unaweza kumletea ile mzigo wake kama hujali.
Asante sana kwa taarifa binti yangu.
Asante.
Amen. Funguka. Binti ndo yeye ule, usimwache aondoke.
Samahani Dina, najua wiki iliyopita nilikukwaza. Nilikuwa naomba unisamehe.
Hata usijali kakaangu, mimi nilishakusamea muda mrefu tu kabla hata hujaniambia.
Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa mchumba, nilikuwa nataka wiki hii ukiwa na muda tunaweza kuonana.
Kaka, mbona unanijaribia? Tangu lini tumeongea mimi na wewe? Naona utakuwa umenifananisha. Anyway, samahani, sipo tayari.
Fananisha. Ha? What? Da.
Usijali kijana wangu. Nakukaribisha Jumapili hii kanisani kwetu. Kuna mabinti wengi wazuri ambao wanamjua Kristo. Karibu kanisani Jumapili.
Asante sana.
Amen. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
I can't believe this.
Hey Benz.
Mbona sielewi? Hold on. I'm confused.
Kwa nini unitafuti? Au ni kwa sababu nakupenda, si ndio?
Hold on. This cannot be true. Wewe umepita hapa muda si mrefu kanikana mbele ya apostle. Mbona sielewi?
Utakuwa umenifananisha.
How? Mimi nikufanishe wewe?
Utakuwa umenifananisha. Au ni kwa sababu tumefanana?
Fanani na nani? Hatufanani.
Ndiyo, mmefanana.
How? Tunafanana kivipi wakati hatuelewani?
Benz, Benz. Naomba utulie. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. Apostle.
Katika ulimwengu wa roho,
Ndio.
macho yangu na yako yalipokutana,
Ndio.
nimeona ndani yako mna upendo wa kweli.
Prophesy. Prophesy.
Na katika ulimwengu wa roho nimekuona Dina unaolewa na Benz,
Yes.
What?
na Dina unampenda Benz.
Prophesy.
Dina?
Yes, Dina unampenda Benz.
Yes.
Yes.
Apostle, umefanya nini Apostle? Ona sasa umeharibu.
Tulia, tulia, tulia Benz, tulia.
Apostle. Vitu gani tena hivi Apostle?
Najua baridi na kusumbua. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kutafuta na wakati wa kupata, lakini kuwa na imani kwamba hili nalo litapita. Mungu atatenda muujiza.
Okay, sawa Baba Apostle. Nilikuwa nakuomba sana. Jumamosi tuongozane twende kwao Dina kumtembelea.
Uvuga gute wao na Dina,
Ndiyo.
you can be serious.
Kuwa na imani Apostle. Kila jambo na wakati wake. Na imani Mungu atatenda.
Amen. Kijana wangu unanijaribu, unaniingiza majaribuni,
Hapana Apostle.
unanitafutia matatizo mwanangu. Benz, ngoja nikupe mchongo.
Ndiyo.
Ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wendo pacha wangu, tusifuate ya dunia hii. Pacha pacha, chia zari usikimbie. Pacha pacha, tugeuze nia zetu, tuyajue mapenzi ya Mungu. Pacha wewe, na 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 na, pacha wewe,
Ukae chini, uone kama unanizuia au umetumwa au? Ngoja mama akija nitamwambia kila kitu kuhusu wewe humu ndani. Hii, we vipi? Sikuelewi. Kaa chizi. Kwa nini umezima? Huoni kama naangalia? We vipi? Kama unahitaji amani, mimi na wewe humu ndani. Kama unataka maelewano, mimi na wewe humu ndani. Leave Benz alone. Leave Benz alone. Leave Benz alone.
tugeuze nia zetu, tuyajue mapenzi ya Mungu. Pacha wewe, na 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 na, pacha wewe, wendo pacha wangu,
Karibu Maja.
Asante sana, asante sana binti yangu,
wendo pacha wangu.
shukrani sana.
Ila bado hujaniambia unaitwa nani.
Ndio, mi naitwa Apostle Kiboko.
Au, wow. Wewe ndio kiboko ya wachawi.
Hapana, hapana,
Ila nilisikia ulitimuliwa Tanzania.
hapana, Sio mimi huyo.
Au ni ndugu yako?
Anyway, wengine wako wapi? Mbona uko peke yako?
Hawapo, ametoka, nipo mwenyewe.
Asante sana. Kwa hiyo mimi sina muda mrefu hapa, nilikuwa nimeleta mzigo kwa sababu ya mzee. Kwa hiyo nataka nikuache kidogo, nitarudi siku nyingine ili nije kuwatembelea wazazi wakiwepo.
Apostle Kiboko, mbona haraka sana? Je, kuna lolote la kuniambia? Feel free.
Hapana binti yangu. Naweza kusema tu kwamba waambie wazazi kwamba nilikuwa hapa na nimewasalimu pia.
Okay, sawa.
Naam. Baki salama.
Apostle Kiboko, unaweza ukaniachia namba zako za simu?
Naam. Bila shaka, bila shaka.
Maana familia yetu ni Wakristo sana, wanapenda sana watu kama nyinyi.
Oh, amina, amina.
Ya, basi sorry, nisubiri kidogo nikaichukue.
Bila shaka, bila shaka. Huyu ni Dina kweli? Sasa mbona anajifanya kama anifahamu? Na tangu lini Dina kaanza kuvaa mavazi ya namna hii? Mungu nilinde. Huu ni mtego. Natakiwa kuwa mwangalifu. What?
Karibu nyumbani, Apostle Kiboko.
Simama hapo hapo. Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, sitaogopa mabaya, katika jina la Yesu.
Shalom, Apostle Kiboko.
Mungu wangu, usiniache niangamie kizembe namna hii baba yangu. Nitakuwa niliongea na jini bila shaka.
Apostle Kiboko, kuna nini lakini? Mbona sikuelewi?
Hebu subiri. Kwani humu ndani mko wangapi?
Niko mwenyewe.
Jesus. Nitakuwa niliongea na jini tu. Yaani, please, please. Naomba uniruhusu niondoke tafadhali.
Apostle Kiboko, vipi sasa kuhusu ule mzigo wa baba?
Hey.
Apostle, Apostle. Apostle Kiboko. Dina, Apostle amezimia. Kwa nini lakini mbona hivyo? Yuko kwenye hali hiyo, shida nini? Apostle amezimia. Apostle Kiboko amezimia wapi? Mbona sioni kitu? Si alikuwa hapa. Yaani sielewi, alikuwa hapa sasa hivi. Mbona simuoni? Sielewi, alikuwa hapa. Au Yesu. Ndio na hebu njoo kwanza.
Hivi Dona, nini kinachoendelea hapa? Maana sielewi chochote. Nimemkuta Aposto barazani akaanza kunikemea, sijui ni kwa nini. Mimi mwenyewe pia sielewi. Mimi nimemwomba namba za simu, alafu nikaingia ndani chumbani kuchukua simu. Nikakumbuka nimesahau backyard. Nikapita mlango wa nyuma kuchukua, wakati narudi tukakutana mlangoni. Alivyoniangalia na kuzimia. Sasa nashangaa ameamkaje, sielewi. You know what? Tunafanana.
Wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wendo pacha wangu, pacha wewe, wendo pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wendo pacha wangu, lololo. Wendo pacha wangu.